Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ikiwa ni mwezi Januari mwaka 2025 ni kuhusiana na ile orodha ya wachezaji ambao wanakwenda kuachwa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club katika dirisha hili dogo la usajili. Sote tunafahamu Simba Sports Club kuna baadhi ya nyota ambao hawapati nafasi ya kucheza, kuna wengine kwa upande mwingine tayari wameomba kuondoka katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo ndio hivyo, katika dirisha dogo la usajili tayari Simba wameshaweka mezani majina ya wale wachezaji ambao wanakwenda kuondoka ndani ya kikosi cha Simba Sports Club na wale ambao wanakwenda kuwasajili kwa sababu ya kuweza kwenda kuziba nafasi za wale wachezaji ambao Simba wanakwenda kuwaacha katika dirisha hili dogo la usajili. Sasa kabla ya kwenda kufahamu orodha kamili, basi wewe kama ni mshabiki wa Simba unaamini klabu ya soka ya Simba Sports Club itakwenda kufanya mambo makubwa ndani ya mwaka 2025, like video yetu alafu tuende kwenye comment section katuambie, je, wewe ni mshabiki unaishabikia klabu ya soka ya Simba Sports Club ukiwa maeneo gani? Hebu toa maoni katika comment hapo. Na je, ni wachezaji gani ambao unawakubali katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi? Tutajie orodha zako katika eneo la comment hapo ili tuende sawa. Sasa kwa upande mwingine, ngoja tukaifahamu ile orodha ya wachezaji ambao Simba wanakwenda kuachana nao katika dirisha hili dogo la usajili mwezi Januari mwaka 2025. Tukienda kuanzia mchezaji wa kwanza ambaye Simba wanakwenda kuachana naye ni golikipa Tanzania Wani Aishi Salum Manula. Sote tunafahamu Manula ni mchezaji ambaye amefanya mambo makubwa na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Sasa golikipa huyu changamoto ni kwamba hapati nafasi ya kucheza mara kwa mara. Klabu ya soka ya Azam Football Club kutokea Chamazi jijini Dar es Salaam wameweza kutuma ofa kwa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kwa ajili ya kumsajili golikipa Aishi Manula, na tayari Simba wameweza kukubaliana na ombi hilo, na kwa upande mwingine golikipa Aishi Manula atakwenda kuondoka Simba Sports Club katika dirisha dogo la usajili ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Lakini golikipa mwingine ambaye Simba wanatarajia kuachana naye ni golikipa Hussein Abeli. So tunafahamu Hussein Abel ni golikipa ambaye hapati nafasi ya kucheza mara kwa mara, naye pia ameomba kuondoka ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kwa ajili ya kwenda kutafuta changamoto nyingine, kwa sababu uwepo wa golikipa Musa Kamara Pinpin umeweza kuwafanya magolikipa hao wawili kuweza kushindwa kupata nafasi ya kucheza katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Lakini achana na magolikipa, basi fahamu Simba Sports Club wanakwenda kumtoa kwa mkopo David Kameta Duchu. David Kameta Duchu ni mchezaji ambaye anacheza eneo la fullback namba 2, sometimes ana uwezo wa kucheza fullback namba 3, ana uwezo wa kucheza winga zote pembeni, lakini mchezaji huyu mpaka sasa tunavyoongea ndiye mchezaji ambaye hajapata nafasi ya kucheza katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, na Simba wanakwenda kumtoa kwa mkopo ili aweze kupata timu ambayo itampa muda mwingi wa kucheza katika ligi kuu ya NBC. Ukiachana na David Kameta Duchu, mchezaji mwingine ambaye Simba wanakwenda kuachana naye ni Omar Abdalla Omar. Omar Abdalla Omar ni mchezaji ambaye anacheza eneo la kiungo mshambuliaji, lakini mchezaji huyu tunaona naye pia amekuwa hapati nafasi ya kucheza muda mwingi. Kwa hiyo Simba wamepanga kuachana na mchezaji huyu kwa kumtoa kwa mkopo katika dirisha hili dogo la usajili ili aweze kupata timu ambayo itampa muda mrefu wa kuweza kucheza. Lakini nyota mwingine ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Joshua Mutale. Joshua Mutale ni winga mshambuliaji ambaye mara kwa mara amekuwa akipata majeraha, lakini kiwango chake hakijawakosha mabosi wa klabu ya soka Simba, na tayari Simba wameingia sokoni kwa ajili ya kumtafuta winga mshambuliaji ambaye atakwenda kusaidiana na kina Elie Mpanzu. Kwa hiyo kwa upande mwingine, taarifa za ndani kabisa ni kwamba Simba kuna uwezekano mkubwa wakauvunja mkataba wa mchezaji Joshua Mutale SGR Budo ambaye alijiunga na klabu ya soka Simba katika dirisha kubwa la usajili akitokea Power Dynamos. Lakini vile vile klabu ya soka ya Simba inahusishwa kumwacha golikipa Ayubu Lakred. Sababu za Simba kumwacha golikipa Ayubu Lakred ni kwamba tunashuhudia Simba wamemsajili Elie Mpanzu. Elie Mpanzu kwa sasa ameanza kuichezea Simba, lakini ili Elie Mpanzu aanze kuichezea Simba, jina la Ayubu Lakred limeweza kuondolewa katika orodha ya wachezaji wa kigeni ambao wanaichezea Simba. Kwa ndio hivyo, za ndani kabisa ni kwamba golikipa Ayubu Lakred anakwenda kuondoka Simba kwa kuweza kuvunjiwa mkataba wake. Lakini nyota mwingine ambaye Simba Sports Club wanakwenda kumtoa kwa mkopo ni Saleh Karabaka. Saleh Karabaka atakwenda kujiunga na klabu ya soka ya Namungo inayotokea Ruangwa Lindi. Na kwa upande mwingine sababu ni kwamba mchezaji huyu hapati game time ya kutosha, kwa ndio hivyo Simba wanakwenda kuachana naye kwa kumtoa kwa mkopo. Kwa hiyo ndio orodha ya wachezaji wa klabu ya soka Simba ambao dirisha dogo la usajili watakwenda kupigwa panga zito. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine ni orodha ya wachezaji wakubwa wenye majina makubwa ambao wamecheza Simba na kwa kipindi chao wengi wamefanya mambo makubwa. Sasa ukiachana na hiyo orodha ya wachezaji ambao Simba wanakwenda kuwatema, sasa turudi katika ile orodha ya wachezaji ambao Simba wamepanga kuwasajili katika dirisha dogo la usajili kwa mapendekezo ya kocha mkuu anaofahamika kwa jina la FADLU DAVIS. FADLU DAVIS ameomba aletewe winga mmoja mshambuliaji ambaye atakwenda kuchukua nafasi ya SGR Joshua Mutale Budo, na ameomba aletewe kiungo ambaye atakwenda kusaidiana na Jean Charles Ahoua, na wachezaji hawa anaweza kuwa mzawa ama mchezaji wa kimataifa. Sasa tuje sasa katika ile orodha ya mchezaji ambaye Simba wanakwenda kumsajili katika eneo la winga mshambuliaji. Fahamu eneo la winga mshambuliaji, Simba mpaka sasa wamefanya mazungumzo na aliyekuwa mchezaji wa klabu ya soka ya Azam Football Club, raia wa Ivory Coast. Hapa tukienda kumwongelea Kipre Junior. Kipre Junior kwa sasa anacheza katika klabu ya soka ya MC Alger ya pale nchini Algeria, na Simba wameweza kufanya mazungumzo na winga huyu ambaye msimu uliomalizika 2024-23 aliweza kuibuka kama mchezaji ambaye alitoa assist nyingi katika ligi kuu ya NBC, na Simba wanaamini wakimpata Kipre Junior basi moja kwa moja atakwenda kuwa winga hatari ambaye atakuwa akisaidiana na wakina Elie Mpanzu, huku Joshua Mutale SGR Budo akiachwa katika kikosi cha Simba Sports Club. Kwa sasa mchezaji huyu Kipre Junior tunaona kwa upande mwingine ana umri wa miaka 25 na Simba wamevutiwa na uwezo ambao mchezaji huyu anauonyesha katika klabu ya soka ya MC Alger. Kwa hiyo Simba wameanza kufanya mazungumzo na klabu ya soka ya MC Alger. Kama kila kitu kitakwenda sawa, basi Simba Sports Club watamsajili Kipre Junior na aje kutoa show katika ligi kuu ya NBC sambamba na kombe la shirikisho barani Afrika. Ukiachana na Kipre Junior, basi fahamu mchezaji mwingine ambaye Simba Sports Club wameweza kufanya mazungumzo naye ni katika eneo la kiungo, kwa sababu kocha ameomba aletee kiungo ambaye moja kwa moja atakwenda kusaidiana na Jean Charles Ahoua. Sasa fahamu Simba Sports Club kwa sasa wamefanya mazungumzo na kiungo Hussein Imoren ambaye kwa sasa ni miongoni mwa wachezaji tishio barani Afrika. Kiungo huyu anatokea taifa la Benini na anaanza kucheza soka lake la kulipwa kunako klabu ya SFC mnamo mwaka 2022. Mara baada ya hapo akajiunga na Modern Sport Football Club inayoshiriki ligi kuu nchini Misri, kisha akarejea katika klabu ya ASF ya pale pale nchini kwa Benini, na mara baada ya hapo akaweza kujiunga na klabu ya soka Grasshopper Club Zurich inayoshiriki ligi kuu nchini Uswizi. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Simba wamevutiwa na kiungo huyu ambaye anaitwa Hassan Imoran mwenye umri wa miaka 21 na wameweza kufanya mazungumzo naye, na kiungo huyu ana uwezo wa kucheza namba 6, ana uwezo wa kucheza namba 8, ana uwezo wa kucheza namba 10, ikiwa ni miongoni mwa wachezaji ambao kwa upande mwingine Simba wanaamini wakimpata basi watakuwa na option nyingi ya kumtumia kutokana na uwezo aliyokuwa nao. Ukiachana kiungo huyu, basi klabu ya soka Simba vile vile wamefanya mazungumzo na kiungo kutokea katika nchi ya Uganda Allan Okello, ambaye kwa upande mwingine mchezaji huyu tunaona kwa sasa anakipiga katika klabu ya soka ya Vipers. Allan Okello ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kucheza namba 10, ana uwezo wa kucheza namba 7, ana uwezo wa kucheza namba 9, ana uwezo wa kucheza namba 11. Yaani kiufupi namba zote za pale mbele anazimudu. Mchezaji huyu anatumia mguu wa kushoto na ni hatari kweli kweli, ni kila mpaka sasa tunavyoongea ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaimbwa sana pale nchini Uganda. Allan Okello anaanza kucheza soka lake la kulipwa kunako klabu ya Kampala City ya nchini Uganda, kisha akaichezea Paradou ya nchini Algeria na sasa yuko Vipers, na katika timu ya taifa Uganda amekuwa akiitwa mara kwa mara kutokana na uwezo wake, na mpaka sasa timu ya taifa Uganda amechezea michezo 22. Anasifika kwa kufunga, anasifika kwa kutengeneza nafasi za magoli. Kwa hiyo kama kila kitu kitakwenda sawa, basi Simba wanaweza kumtambulisha Allan Okello kama mchezaji wao mpya katika dirisha hili dogo la usajili. Vile vile klabu ya soka ya Simba imefanya mazungumzo na mchezaji wa klabu ya soka ya Azam Football Club, na Simba wameweza kwenda mbele zaidi na kufanya mazungumzo na klabu yake ambaye ni Azam Football Club. Hapa tukienda kumwongelea Failasufi Faisal Salum almaarufu kwa jina la Feitoto. Feitoto yupo katika rada za Msimbazi. Kumbuka mchezaji huyu ni miongoni mwa wachezaji ambao Simba walikuwa wanavutiwa naye kutokana na uwezo ambao alikuwa nao. Sasa fahamu Simba wameweza kuweka ofa ya dola 230,000 mezani kwa klabu ya soka ya Azam ili kumsajili Faisal Salum maarufu kwa jina la Fei Toto. Na Simba kwa fedha za Kitanzania ni zaidi ya milioni 560 ambazo Simba wameziwasilisha kwa ajili ya kumsajili Faisal Salum, wakiamini kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambao watakwenda kufanya mambo makubwa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Kumbukwe mkataba wa Azam na mchezaji Faisal Salum umebakia mwaka mmoja, kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa deal ikakamilika kwa klabu ya soka ya Azam kuamua kumuuza Fei Toto, kwa sababu mchezaji huyu amegomea kusaini mkataba mpya na yuko tayari kuondoka huru mara baada ya mkataba wake kumalizika. Kwa ndio hivyo Simba Sports Club wana push ili deal liweze kukamilika, kwa sababu kocha FADLU DAVIS naye pia anavutiwa na uwezo ambao anaonyesha mchezaji Faisal Salum almaarufu kwa jina la Fei Toto, ambapo ikumbukwe mpaka sasa kunako ligi kuu ya NBC amehusika katika magoli 14 na ni mchezaji ambaye ametengeneza nafasi nyingi za magoli kuliko mchezaji yote katika ligi kuu ya NBC, akitengeneza nafasi 9 huku yeye akifunga magoli 5. Kwa hiyo tunaona ni mchezaji hatari kweli kweli, na Simba wanaamini kutokana na uwezo wake wa kuvitumikia vilabu vingi nchini Tanzania kama Yanga Sports Club. Basi kwa upande mwingine na Azam inamfanya kuwa na mchezaji ambaye ana uzoefu wa kutosha na ligi na ataweza kwenda kusaidiana na Jean Charles Ahoua. Kama kila kitu kitakwenda sawa, basi Simba watakwenda kulikamilisha dili la mchezaji Fei Toto ambaye kwa upande mwingine mara kwa mara amekuwa akihusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo ndio orodha ya viungo watatu ambao Simba wanafuatilia, na kiungo mmoja ana uwezekano mkubwa wa kusajiliwa Simba, ambapo kiungo wa kwanza ni Fei Toto, kiungo wa pili ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Allan Okello kutokea katika nchi ya Uganda, na kiungo wa mwisho ni kiungo kutokea katika nchi ya Benini Hassan Imrone. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine hao ndio wachezaji ambao wanahusishwa, mmoja wapo atasajiliwa katika eneo la kiungo. Sasa tuambie eneo la comment, kati ya Hassan Imron, Allan Okello na Fei Toto, je, Simba wamsajili kiungo gani katika dirisha hili dogo la usajili? Toa maoni katika comment, kwa sababu ni mapendekezo ya kocha FADLU DAVIS mwenyewe pia aliweza kwa wazi, mchezaji ambaye anasajiliwa moja kwa moja aje aingie katika kikosi cha kwanza, si mchezaji anasajiliwa kuja kujitafuta katika dirisha hili dogo la usajili. Kutoa maoni, unapendekeza Simba wamsajili kiungo gani kati ya hao watatu?